Yaani oya mkubwa, shida nini? Yaani changamoto nini hasa inakusumbua nini? Unajua ulikuwa umekaa kimya vizuri, yani watu tunaelewa kabisa kwamba diwani sasa hivi kaamua kutulia, kaamua kukaa kimya, anafanya mambo yake. Ila diwani unavyokuja sasa hivi hatukuelewi. Yaani unavyokuja siku hizi hatukuelewi diwani. Ha diwani, si tunalipwa na nani? Mashabiki wa Yanga wanachama, tena umesema wanachama, yani wanachama wenye kadi, wenye kadi za wanachama, yani kadi za wanachama kama hizi. Kama hizi umetuambia sisi tunalipwa. Hatuambie tunalipwaje na Yanga? Hebu tueleze diwani, si Yanga inatulipa vipi kupitia hii? Maana ukiona hii ndio mwanachama wa Yanga Afrika, hii kadi ya wanachama. Wewe ndio mwanachama. Ha, tunalipwaje diwani? Tueleze. Labda kama kupewa makombe, kupewa furaha, kufanya tuweze kumtambia mtani wetu, tutoke kifua mbele, NBC tumeitawala, CRDB tumeitawala, labda ndo malipo yetu. Lakini yale malipo mengine ndugu yangu tunaolipwa yapi? Alafu diwani, unavyosema kwamba wewe unaijua Yanga Afrika kuliko mtu yoyote aliyekuwepo pale Yanga sasa hivi. Diwani ya kweli hayo diwani? Diwani au una jambo lako diwani, tuambie diwani. Tuambie tu bwana ndugu zangu nimepotea sasa hivi nirudisheni diwani. Si vijana mbona kazi hiyo rahisi nyepesi? Ah! Diwani kweli wewe ndio unaijua Yanga Afrika kuliko mtu yoyote diwani? Basi sawa, wewe unaijua Yanga Afrika kuliko labda rais wetu Engineer Hersi Said. Haya mzee Msumi. Mzee Msumi. Maana rais wa Yanga maana yake kwa maana yako wewe rais wa Yanga pia haijui Yanga kama unavyoijua wewe. Yaani kitendo cha baba yako ndugu yangu kuwa mchezaji wa Yanga. Kuwa pale Jangwani miaka ya nyuma mzee wetu pendwa kabisa. Basi imekuwa nongwa unatusimanga kweli kweli diwani. Ah! Diwani wewe kuijua Yanga kuliko mtu yeyote. Mzee Msumi, mzee Msumi diwani, mzee Msumi huyu. Ah, hebu unamkosea heshima, muombe radhi basi hata mzee Msumi. We mwanaye anakuzaa wewe. Tufanyie hivyo hatukuelewi. Kwa nini sasa hivi kwa nini? Unatuweka njia panda. Yaani unatuweka njia panda wadogo zako, watoto wako, wanao, unatuweka njia panda. Ukisema sisi hatuijui Yanga. Siku hizi kuna kugugo, kuna hadi AI. Siku hizi Yanga ukiangalia hata kwenye AI unajua kila kitu kuhusiana na Yanga. Ha wewe unakuwaje wewe peke yako ndio unaijua Yanga kuliko mtu yote? Diwani tuache bana, tuache, tuache diwani. Hebu tafuta kitu kingine bwana cha kukutendisha, achana na Yanga, tuachie Yanga yetu. Sasa hizi tumetulia, sisi focus yetu ubingwa, kutetea mataji yetu na kujenga uwanja wetu. Mbona unataka kutuvuruga diwani, tuache. Ah,